Hapo tunaelezwa kwamba usafishaji wa uso kwa kutumia viambata mbalimbali vya kemikali na vile vya asili ukijulikana kama scrub kwa lugha ya kigeni ni miongoni mwa mitindo iliyojizolea umaarufu kwa wanajamii hasa mijini. Lakini wataalamu wa afya ya ngozi wanaeleza kuwa ufanyaji wa mara kwa mara wa scrub una madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kumsababishia mtumiaji vipele, mzio wa ngozi na hata matatizo ya ubongo. Mwanahabari wetu Asheri Thomas ametuandalia taarifa hii.
Utanashati miongoni mwa mambo yanayowafanya wengi wapende kutambuliwa kwayo, ambapo kutokana na hili saluni nyingi za kunyolea nywele zimeongeza huduma nyingine. Ni scrub, ambayo ni njia mojawapo ya kusafisha ngozi kwa mtindo wa kusugua kwa kutumia mikono au vifaa maalum, ambapo mfanyiwaji anakuwa amepakwa aina yoyote ya viambata ambavyo ndio scrub yenyewe. Wakati huu wa mapambano dhidi ya virusi vya korona, saluni hii imekuwa ikihudumia wateja wachache.
Hasa kwa kipindi hiki ambacho tunapambana na gonjwa hatari la corona, wateja wamepungua kwa kiasi fulani hivi, sio kama mwanzo.
Lakini miezi kadhaa nyuma, mahali hapa palisheheni wateja wenye kutaka kila aina ya huduma, ikiwemo kuosha uso, yaani scrub. Ingekuwa hospitali, chumba hiki tungekiita chumba cha upasuaji. Baada ya huduma za kunyolewa nywele pamoja na kunyoa ndevu kwenye chumba tulichotangulia awali, mahala hapa panatolewa huduma ambatanishi kama kusafisha uso maarufu kama scrub. Swali ni moja tu, ni upi uelewa wa watolewa huduma ama wanaosafisha uso mahala hapa na hata watoa huduma juu ya athari ama madhara yanayoweza kutokana na kufanyiwa scrub?
Mi kawaida huwa nafanya scrub kila baada ya wiki moja. Si kufuatilia kama kuna madhara.
Kuna scrub ambayo inakuwa ina active ngozi, kwa hiyo hutakiwi kufanya scrub mara kwa mara, unatakiwa ufanye baada ya one week unafanya scrub.
Siku moja baadaye nakutana na Daktari Muzna Ujudi, mtaalamu wa afya ya ngozi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na hapa anaelezea kitaalamu kinachotokea scrub inapofanyika.
Ngozi ni kiungo ambacho kinalinda mwili wote kwa ujumla, na ngozi yenyewe ina tabia yenyewe ya kwamba ikisha kuona kwamba imeshakufa inatengeneza seli mpya. Kwa hiyo zile zilizokufa zinatoka zinakuja seli mpya. Kwa hiyo it is natural process ya mwili wenyewe. So kwa watu ambao wanafanya scrub, kinachotokezea kwamba wanaharakisha ile process ya mwili itokezee mapema, maana wanazitoa zile dead tissue na kuacha ngozi iwe yenyewe yani.
Kuna kesi zozote zilizotokea kwamba mtu kutokana na kufanyiwa scrub akapata maradhi fulani?
Watu wanakuwa wana pengine vipelepele vimefanya usoni, wengi ndio ambavyo vinawapa changamoto. Kwa hiyo wengi wao unakuta wanatumbua. Wakishakutumbua, kwa sababu tunachosema ukikuta hasa hasa kipele ambacho kipo usoni huwezi kujua kimetokea wapi. Kwa hiyo unapopasua unaweza ukaleta shida. Tumeshawahi kupata kesi ya mtu alikuwa na kipele usoni akatumbua, bahati mbaya kipele kilikuwa kiko kwenye pua kwa juu huku, kwa hiyo kikasababisha yale maambukizi yakaenda mpaka kwenye brain, akapata shida.
Nini kifanyike kuepuka madhara?
Mtu afanye scrub, lakini lazima wasifanye scrub ikawa deep. Itakiwa iwe superficial, iwe juu kwa juu, isiwe asiende sana chini ili asiweze kudamage zile seli mpya. Cha kwanza. Cha pili, anatakiwa atumie scrub ambayo atatumia iwe ina vitu ambavyo ni natural.
Wataalamu wa afya ya ngozi wanashauri scrub kufanywa walau mara moja tu kwa mwezi na ifanyike taratibu ili kutoharibu au kuua seli za ngozi. Asher Thomas, TBC.